Mimi ni opposition leader kwa hii bunge na mambo imeanza kuchemuka, tunaanza kupanga siasa ya 2027. Sasa ukuwe ready. Kwanza mimi nataka kuingia kwa mambo ya CDF. Ukweli wa Mungu, venye watu wengine wanasema hapa, hakuna haja upatie governor pesa ya CDF kwa sababu governor, kufikia governor si rahisi. Tafadhali MP unaweza mfikia. Na wa magavana wengi ni masangwenya. Ukiangalia gavana tu mmoja mmoja wanafanya kazi. Ukiangalia gavana wa Nairobi, ule ni broker na ni mwizi, ule ni goon. Ukiangalia gavana wa Siaya, ule naye ni jambazi, anafanya yake jela. Ukiangalia gavana wa Migori, ule naye ule ni mtu sijui alitolewa Migingo, sijui alitolewa wapi. Ule hata ukimwangalia tu sura yenyewe, ule si sura ya uongozi. Ule ni mtu sijui alitolewa wapi. Ule ni gorilla tafadhali. Anyang' Nyong'o ako sawa. Anyang' Nyong'o ni mtu ako sawa. Nukiangalia Wanga naye ni super.
Wanga.
Huyo mama sijui alifanyia nini Ruto, kazi inafanywa tu. Kuna kitu alipatia Ruto, nitakuja kuchunguza hapo Homa Bay. Mimi wa Homa Bay nitakuja kuchunguza. Kuna kitu Gladys Wanga alionyesha Ruto. Kwa sababu ukiangalia Homa Bay imezidi na maendeleo. Hata sasa sisi pia tumechoka na maendeleo. Ruto imetosha, peleka hata Siaya pia wakule kidogo. Nataka kusema hivi, kufikia governor si rahisi, lakini MP kumfikia ni rahisi. Mimi saa hii nikitaka kuenda kwa Jalas naweza enda, nikitaka kufika kwa babu naweza fika, nikitaka kuenda kwa mtu kama Ndindi Nyoro naweza fika. Lakini mtu mwenye siwezi fikia ni ule mama ako pale kwetu anaitwanga ule mwana dansingi sana anaitwanga nani ule Millie Odhiambo.
Mili.
Ule sasa ndio mwizi tena. Bwana Gladys Wanga, acha nikuambie mtu atakuharibia Homa Bay ni huyo mama. Mimi nataka nikuambie huyo mama 2027 atakimbia. Ataenda asimame Kiambu ama aenda asimame Siaya. Huyo mama ametuharibia kwetu hakuna maendeleo, ni kudansi tu. Aja anapenda anadansi hadi chini. Unafikia ni mingi mingi. Nataka kusema hivi, nikiingia kwa mada ya kusema corruption, mimi nataka niwaambie kitu moja. Kitu imeleta corruption hapa Kenya ni mambo ya chama. Kwanza sisi kama jamii ya Wajaluo, hata Raila akisimama hivi asema vijana haya, angiso kama tibim atitialala. Raila anatoa mtu kwa baa anatuletea tumpigie kura. Raila anatoa mtu kwa jawa tumpigie kura. Raila anatoa Jayua Rimba tumpigie kura. Bwana raundi hii. Raundi sisi tupigie mtu kura kama hujafanya maendeleo. Mvuvi. Bwana ukiangalia mtu kama nani? Ukweli tu wa Mungu. Ukiangalia mtu kama gavana wa Siaya, ule mtu afaa kuwe gavana. Ule mtu anafaa kuwe tu afanye ile kazi ya kusangwenya mambo ya kura kama Raila ameshindwa. Hiyo ndio anakuanga sawa. Lakini gavana nimemlemea. Juzi anajifanya ni mgonjwa, kumbe kazi imemshinda. Ukiangalia in Siaya County ndiko very poor in Kenya. Hata roundabout yenye toshana tu nimesimama hapa. Roundabout hakuna. Na mdomo ni ha kizungu. Hata utapata na dance hadi chini hivi. Bwana ingekuwa watu wanakula kudance na kuambia in Kenya, si ingekuwa rich kushinda Kenya nini zote. Siendi hakuna maendeleo, unatembea unaangalia mzungu hivi hakuna. Na ukiangalia kuna mwisho akipiga mdomo hapa, hata tumesalamia president. Si yakwa hata hakuna. Huo ni forest. Raila anatoka huko, Omosh anatoka huko, Kiele Nywele Zote anatoka huko. Sidini wichomokonge. Sidini simenya wichomoko. Bwana.
Kwanza Raila ni Mluya.
Mimi nataka niwaambie wenye usiku wa manane. Unajua Raila tukuja hapa katuambia yeye ni mjukuu na Bongo Mumia. Yeye ametoka Western. Na mimi siogopangi kuambia mtu. Huyu Raila amefanya Luo Nyanza hatuna maendeleo. Unapata anatuletea watu masangweni. Sasa hiyo pia ndio yako kwa stima.
Raila ni Mluya.
Mimi hata sina stima.
Mluya Sangwenya.
Stima inapotea potea kutoka ingie. Sijui anaibanga stima naenda naye wapi. Sasa wewe unasema watu wa Siaya wako na stima. Utaweka kwa mahindi na una nyumba. Ati watu wa Siaya wao maendeleo wako nayo, ameenda kuishi kwa bunga la Nairobi, akienda nyumbani anaenda kulala kwa V8. Ati hiyo ndio maendeleo kwa Siaya. Utakula V8. Sasa siku amekufa, anatolewa kwa sanduku na japo viboko, kichwa inaangalia kiangalia Nairobi, yeye kichwa, miguu zinaangalia zikienda Siaya. Kumbe anafikiria anarudi kwake kwa ploti, kumbe anaenda Siaya. Anastukia akifika kwa boma, anajaribu kutoka juu ya nini, mtu wa Siaya amekataa. Mimi nataka niambie watu wa Siaya, najua nyinyi ndio mnaimba 10 bila break kwa sababu baba yenu ako kwa serikali. Mimi nataka niwaambie 2027 huyo baba yenu, huyo mluya wenyu, mnaenda naye Sugoi.
Huyo Mluya huyo huyo Sangwenya.
Mnaenda kukaa Sugoi round hii.
Na nani?
Mimi nataka niwaambie Raila, Ruto, round mtajua Wajaluo wamekasirika na nyinyi.
Kumbe Raila anakuanga Mluya.
Na mimi nataka niwaambie Usiende State House unasema Ruto 10 bila break. Hata ile pikipiki ukipatiwa, hii pikipiki imepatiwa watu 10, utafaidika na nini? Pikipiki ingekuwa Ruto wewe ni mwanaume, kuja hapa Jacaranda uweke pikipiki lori mbili ama 10, ukiweka kila mtu pikipiki pikipiki, tutakutambua ni mwanaume uko na makende mbili. Lakini saa hii bwana, mimi siwezi ogopa kuambia watu William Samoei Ruto ni mtu ameona ana namba sasa, anadanganya wale watu magoons awapatie pikipiki ndio ampigie kura.
PR, anapenda PR.
Sasa guna anakuanga na pikipiki. So, siku ya kura anasema nakuambia buda, Ruto ashaingia.
President wa PR.
Tushamochoka na hiyo kitu. Na kumbe ashamaliza kupiga kura. Sasa wakati watakuwa wamemochoka na hiyo kura, tutapiga kura saa 11 tumemaliza na Ruto anaenda kukaa na Rachel.
Wana wale waliandika ID group.
Mimi nataka niwaambie, mimi mwenye niko naye kwa vita hii Kenya ni William Samoei Ruto. Na kuambia ningekuwa niko na uwezo pale naweza peleka William Samoei Ruto. Leo ningeenda hapo State House nimsafirishe aende akae na Rachel nyumbani. Huyu mtu ametuzoea, saa hii anatudanganya, anataka kulipa watu wenye waliumia kwa maandamano. Namna namwambia tunataka pesa yako ndio tukupigie kura.
Ilifika jamaa mwingine kanisa alichoma watu anajenga.
Nataka niambie Wakenya, kuleni hiyo pesa na ushuru yenu. Nikifika 2027, huyo jamaa msafirishe na hizo pikipiki zake ndio zitakuwa ziko mbele na hizo gari zikimpeleka Sugoi. Na Raila pia anafuata akienda kukaa na Ida nyumbani. Saa hii tunataka babu achana na kiti ya gavana Nairobi. Ng'ang'anie kingpin uchukue. Huyu mzee amechoka. Mzee tukiangalia sasa hivi anatembea ni mtu mwenye naona tu anamwambia pita huko anapita enda hivi.
Analazimishwa.
Huyu mtu bado mnamfuata.
Analazimishwa.
Mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, chanukeni. Mtalelewa na baba yatima kama venye wale wenye walilelewa na baba yatima. Mnafuata mtu mwenye ameisha. Wewe unaweza kaje na mwanamke makaa 10 years hajaizalisha, unang'ang'ana kupiga shot kila siku, unapiga shot yenye hakuna. Wewe mwanamke hawezi zaa. Ni kama Raila, unakaa na mwanamke mwenye hawezi zaa. Bwana, tumechoka na huyu mzee.
Anameza pitu.
Ameleta demokrasi tumekubali. Ameleta sijui maandamano tumekubali. Ameleta handshake tumekubali. Sasa ni wakati yake pia ndafanyia handshake kwa mlango wake kwa Bondo. Tumechoka na yeye. Bwana, mimi sikuli kwa Raila.
Bwana pea huyu jamaa. Hey, kimechamuka bwana.
Mimi nafanya kazi yangu, napika ngumu yangu. Mimi nataka niwaambie, raundi tuchagueni viongozi wenye wanasaidia vijana. Sisi tusichague sangwenya. Hao watu wametuzoea. Bwana, mimi raundi siendi maandamano. Na Raila ukisimama utakuwa namba 7. Wewe utakuwa namba 7, utaibika. Hadi mtoto mdogo atakupita hadi utaibika. Usijaribu kusema penye unadanganya na mtu usimame. Asanteni.
Twende speed.